Wife? My wife?
Yes, my husband.
Ah, you are getting late. Time is income. Wow, look at you.
Yes, my husband.
Are you ready now?
Yes.
So today, I'm going to take you to the place where you can eat and you be full.
Yeah. Yeah.
Nimetoa mchango.
Wow. Thank you.
So I hope you didn't eat anything.
Yeah, I did not eat.
We're going to implement, we're going to fix our mchango, our contribution.
Yes, my stomach is very empty right now.
I can see, I can see.
Yeah.
So I think nisipoteze tu muda wife. Ni kwamba sasa tunatakiwa tuwai. You understand?
Okay.
Spoon you put here.
Everything.
Plate.
Spoon, plate, lemon.
Uh-huh. Yes. Lemon.
Yes.
Yeah, na kichefuchefu watu ni nyama nyingi mchemsha.
Avocado.
Avocado, parachichi utamaduni and anything is.
Tamaduni. Toilet paper that.
Yeah, in case Rwanda runyalire.
Yeah. I did not take tissue. Not tissue, toilet paper.
Toilet paper in case Rwanda runyalire.
Yes. Yes.
Hey, okay, so let's go. Nani, go inside there.
Okay.
I want to see you the way you are moving. Wow, nice. Look at this Masai girl.
Yeah.
You don't have comb, my wife.
Really?
Yeah, I can see.
ChatGPT mambo.
Mambo vipi? Niko poa kabisa. Na wewe je, uko aje? Kuna kitu unataka tuzungumzie au unahitaji msaada wowote?
Nahitaji msaada. Nilikuwa najiuliza iPhone 17 zimetoka, lakini mbona sisi makomedian hakuna aliyeenda kununua dukani? Yaani kiufupi simu zimefika madukani, lakini hakuna comedian aliyefika dukani kununua. Problem, shida ni nini?
Aha, kweli hiyo ni swali la kufikiria. Labda ni kwa sababu ya upatikanaji wa simu hizo, au pengine wanakubali kusubiri kidogo ili waweze kupata ofa nzuri. Au inawezekana pia kwamba kuna mambo mengine ya kimkakati yanayowazuia, lakini nitafurahi kusaidia kuchunguza zaidi kama unataka.
Ndaro alikuwa anaitaka juzi, alikuwa anaongea na vipi, anaweza kaipata au hela hana?
Ah, sawa kabisa. Kwa kawaida unaweza kuangalia kwenye maduka makubwa ya simu au kupitia mitandao ya mtandaoni kama Apple Store au wauzaji rasmi wa iPhone. Pia unaweza kuangalia ofa maalum au kuwasiliana nao moja kwa moja ili kujua upatikanaji. Kama kuna ugumu wowote, niambie tu, nitakusaidia zaidi.
Oe, umekula kweli wewe? Wewe angekubadilisha kazi wewe. Ungeenda hata kupakia mizigo store, maana unaona kazi unaonekana wewe. Nakuuliza kuhusu Ndaro unaongea vingine. Vipi? Aya, mwanamke akila nauli sasa hivi limekuwa tatizo gumu, wanakula sana nauli. Vipi unatushauri tufanyeje? Tupe mbinu mpya.
Aha, sawa sawa, nashukuru kwa kunikumbusha. Kwa kweli hiyo changamoto ya kula nauri inahitaji mbinu mpya za kushughulikia. Huenda ikawa ni swala la kutafuta njia za kuhamasisha au kupunguza uvutaji huo.
Wewe ChatGPT hivi una akili kweli? Nakuuliza masuala ya kula nauli wanawake, unaambia eti kuvuta. Una rosto eti? Sijui anavuta. Una we kwenu wapi? Tabora, Moshi, Arusha au wapi? Kanuna. Sasa sisi tumekurahisishia, unalipia kidogo kidogo, sawa. Ukimaliza tu unabeba. Na kizuri zaidi, unaona kama hili friji, sawa, unaona hili dogo, hili kubwa, ni wewe sasa. Ukishaanza kulipia, unaweza kaa, kwa sababu hapa Kariakoo si muda wote watu wanakuja, unaweza ukawa umenunua maji ya kandoro au yoyote, kipindi unatembea tembea yakapata moto, ukijisikia kuja hapa kwamba jamani, naombeni friji langu nililolipia kidogo kidogo, niwekeeni haya maji, yakipata baridi niondoke. Hatuwezi kukatalia, so utakataliwa, mali ni yako. Tunakuwekea au TV. Uko nyumbani, labda wamekutembelea wageni, sasa TV yako ni ndogo, na wewe huku ulishaanza kuwekeza kidogo kidogo. Wale wageni unaona wanaiangalia vibaya TV yako ndogo, unakuja nao unaambia jamani, niwashieni. Unauza sura hapo, unaambia jamani, TV yangu hii hapa, nitakapomaliza basi nitachukua TV yangu. We huoni aibu wewe? Una vitu vichache ndani hivyo, wakati watu wanawekeza huku wanachukua vitu, wewe unafanya nini wewe? Unalalamika hela upati na ndogo ndogo nayo hupati. Tunapatikana hapa mtaa unaitwaje?
Agrey na Likoma, Mkombozi Benki.
Agrey na Likoma. Sio Agrey peke yake. Hivi mbona hivi tai Kongo miwili miwili huwa wameshare au?
Agrey na Likoma, Mkombozi Benki.
Sawa, watajie namba za simu basi waje. Ehe, ni 07
58 20 16 77.
0758 20 16 77. Sawa.
Ndio.
Mlisema ni vifaa gani mnatoa bure mtu akinunua? Ile nini
Tunatoa stendi ya ukutani ya kufungia TV.
ambayo inaitwa ni station au bracket
Inaitwa bracket ya TV. Bracket ya kufungia TV.
na nini?
Tunatoa na cable. Cable ya kuweka pale kwenye socket pale, upeleke hadi kitandani unapoangalizia TV.
Cable. Ah, kwa nini umesema kitanda sio sebleni?
Na hata sebuleni unapeleka.
Nenda kulala wewe, fanya kazi. Tupo hapa Kariakoo mtaa wa Likoma. Na nani umesema?
Na grey.
Agree na Likoma. Kariakoo mitaa iko miwili miwili. Utasikia huku nani sijui nani na nani. Mbona Sinza hamna Sinza na nani hii? Msanii ashamaliza kazi sasa akale. Leteni za simu, leteni jamani, leteni. Hivi ndio wanagawa bure. Ah. Oh! Yaani siku iliyokuja ndio imepatikana hasara. So mimi.
Ah, ni wewe mwanangu.
Kama kawaida mzee wa watoto mnasemaga na wapanga ila mwezi amini. Sogea kidogo. Sogea mbele kidogo. Nye madogo mambo. Wazima.
Wewe cheusi.
Mambo. Mmetoka kanisani?
Eh. Unaona mweusi. Mangu, nisubiri basi, mbona nitembea haraka jamani?
Nikusubiri kwa sababu ya nini? Situwahi tena, tunasubiri nini tena hapo?
Sasa unaniacha huku nyuma mume wangu.
Ushaniingiza roho. Na kuacha nyuma biti, nimetangulia mbele unaniona.
Sasa umekasirika nini?
Mwanangu. Nimekasirika nini? Nisikasirika, ni ya kucheka haya. Biti, unanileta sehemu unasema kitu amazing. Tukanunua tukatumia 79 jioni. Biti, sasa ngapi? Ngapi biti? 79. Samaki si tukarage samaki za 60. Watu wawili.
Sasa mimi nilikuwa najua.
Ulikuwa hujui ulipajuaje hapa biti?
Sasa mimi nilikuwa sijui kama samaki bei ghali hivyo.
Unanizunguka. Na ndo ulikuwa unaniacha hadi naacha kichwa, kumbe samaki biti ukanunuange maji, nikanunue maji 7,000. Alafu unaniambia tupa maji, nitupe maji, nitupe maji kwa sababu.
Sasa jamani, we ni brand jamani. Wewe ni unywe maji afu ondoke nayo jamani, na we ni brand.
Blandi basi leo imekuwa blandi na niache maji 7,000 biti, unanileta maji 7,000. Wewe mwanamke ni katili
Sasa jamani, ndo unaniacha basi, naomba mimi kikoi changu.
Shika mama, shika kikoi.
Naomba mimi kikoi changu.
Shika kikoi.
Basi tusubiri basi, tuenda kulikostia kwa wapi?
Request nini tena mama? Nyumbani umepasahau?
So request tunaendaje sasa mume wangu?
Tutapanda samaki.